Hekima unapoacha kusimama mbele ya kusanyiko na kusema Bwana ametenda, kwa sababu wakati una shida, dunia nzima iliona aibu yako, dunia nzima iliona fedheha yako.
It's lack of wisdom when you stand in front of the gathering saying the Lord has done. The time you had a problem, the whole world saw your shame. The whole world saw your shame.
Kwa hiyo si vizuri Mungu anapokuwa ameugeuza uteka wako, umekuwa ushuhuda, ukaacha kusimama na kusema Mungu ametenda,
It is not wise when God has turned a captivity, becoming a testimony, and you say that God has done.
kwa sababu watu wa Biblia wasingeshuhudia, sehemu kubwa sana ya Biblia isingelikuweko, kungelibaki tu matamko ya Mungu.
People, when they want to testify, you could not be there of the Bible. We remember the declaration of God himself.
Lakini Biblia imejaa shuhuda za watu kwamba kama Mungu aliwatendea wale, basi na sisi anaweza akatutendea.
The Bible is full of testimonies. If God did for them, He can do it for us too.
Kwa hiyo na wewe ukisema jambo Mungu amekutendea, inawafanya watu wajue kwamba kumbe mchungaji hazungumzi maneno tu, kumbe yana maana, mbona yamemsaidia yule, kumbe Biblia bado ina ukweli, kumbe yule aliamini na Bwana amemtendea.
Once you see what God has done, makes others to know that the pastor doesn't speak empty words. They have power. They help my neighbor. The Bible is still true. The one believed, and God did it to her.
Mimi nangoja nini?
What am I waiting for?
Unashangaa na mwenzako naye anapokea.
They also receive.
Kwa hiyo uwe unatoa ushuhuda.
Testify.
Lakini tulisema
We also said,
unaweza ukamshukuru Mungu kwa maombi unapoomba.
you may thank God by prayers. When you pray,
Kwa sababu maombi sehemu kubwa sana ni shukurani, kwa sababu anayemshukuru Mungu ameamini, na kama umeamini utapokea.
large of prayer is thanksgiving. Who thanks God has believed. If you have believed, you receive.
Wewe angalia hata katika maisha ya kawaida tu,
This in the normal life.
uwe na baba yako au rafiki au mpenzi au mume wako au mke wako, ufike uanze kumweleza matatizo yalivyo, jinsi ambavyo uliteseka jana kwa sababu hakukujali, jinsi ulivyoteseka juzi kwa sababu hakuwa anakujali.
Having a father or a friend or a lover or your husband or your wife, start telling problems, how you had problems yesterday because you don't care, how you had trouble the day before because he was absent.
Halafu ishie kusema sasa ninaomba milioni 1, unaambiwa mimi sina.
Listen, I'm asking 1 million. They tell I don't have that money.
Lakini ukianza kwa kumsifu, yani mimi nimebarikiwa sana, nina baba mzuri, yani unanijali, unanipenda, nimebarikiwa sana, nina mme ananijali, yani wewe baba umewashinda wote.
But if you start by praising him, I am so blessed. I have a good father. He cares for me. You love me. I'm so much blessed. I have a hubby who cares. You father. You beyond all.
Halafu namalizia nilikuwa na shida kidogo.
And you finish by saying, I had a problem.
Wewe unafikiri nani atakayepewa?
Do you think you want to give what you want?
Unaona?
You see?
Ndio kuna tofauti ya wanawake wawili hawa.
Difference between these two women.
Kama ni mke wa mtu mlalamishi, siku zote ataendelea kulalamika tu, kwa sababu hatakuwa anatendewa.
If the wife, the one who laments, always, always lament. They won't be done anything.
Kwa sababu mwanzoni anaweza katendewa kwa kuogopa hayo mateso ya kulalamikiwa, lakini baadaye
Fear of the murmurings. Later,
always a nagging wife is ignored.
mwanamke mlalamikaji huwa anapotezewagwa.
No one will be careful of you,
Hakuna atakayemjali mwanamke mlalamishi.
kwa sababu unapenda kulalamika, unapenda kuona mabaya tu, aliyoyatenda mwenzako mazuri huyaoni.
You want to be murmuring. You only see faults. You don't see the good things he has done to you.
You'll be ignored always.
Watakuwa wanakupotezea kila siku mke.
But a woman with gratitude
Ila mwanamke aliyejawa shukrani,
atapewa mpaka vya uvunguni,
she will be given the ones under the bed.
atapewa mpaka vile vinavyofichwa,
Even those hidden, they will be given unto her.
kwa sababu kila mtu
Because every person,
anapenda sana upande wa pili ule mzuri.
they love the other good side.
Waingereza wana neno wanasema positive side of life.
The positive side life.
Everyone likes the positive side of life.
Kila mtu anapenda ule upande mzuri wa maisha.
Jifunze hata hawa wenzako, mambo mengine unayapotezea tu.
Learn even to others. Other things, just ignore them.
Tafakari yale mazuri yao, halafu hayo ndio waambie.
Meditate their goodness. And the ones you should tell them.
Lakini kila siku wanapokutana na wewe ni kama amekutana na mbigili, ni kama ameangukia kwenye mti wenye miba, anatoka hapa anavuja damu.
Every day when they meet you, it's like they've met a thorn. Like they've fallen on a thorn. Coming under the bleeding.
Una maneno magumu kila siku, hata marafiki watakuwa wachache.
You all have difficult words. Even friends, there'll be few.
Mimi nakupa hekima, unaniangalia kwa huruma.
Lakini ndio nakupa hekima, acha hayo, kwa sababu Mungu kwanza sivyo alivyo.
I'm giving you wisdom. Leave those things aside. God is not that way.
Kwani ulishawahi kumwona Mungu kila akija, una madhambi mengi nitavunja kichwa, una madhambi mengi nitavunja mguu?
Every time God comes, you have seen I'm going to break your head.
Uliwahi kuona hivyo?
I will break your head. Have you ever seen that?
Ukiona namna hiyo, basi huyo mtumishi ndio mwenye shida ya moyo wa namna hiyo.
That servant has trouble in his heart.
Lakini Mungu hajawahi kusema kwa watu wake maneno ya namna hiyo.
God has never spoke to his people such kind of words.
Tunabadilika anavyotuonyesha upendo.
We change how he shows us love.
Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja
One day, one minister of God,
aliona kanisa lake kwanza alikui, alafu watu hata watoi sadaka, watu hata watumikii Mungu vizuri, yani watu wapo wapo tu.
he said his church not growing. People don't give the offerings. People are not serving God better. Well, just there.
Kama ungeweza kutafsiri, ungesema mioyo yao ina kutu, mioyo yao ni ya korosho, wana roho ya kwa nini.
You could translate to say their hearts had rust. Their heart had rust. They have this kind of heart.
Ndivyo ungewatafsiri wale watu.
You could translate those people like that.
Sasa akaona mchungaji mwenzake ndani ya mji anakimbiza, mambo yake yanaenda, vitu ni vizuri, yani mambo moto.
He saw his fellow pastor in the city. He was just, doing his things are moving well. Things were very good. Things were fire.
Akaona ngoja nimwalike aje anisaidie.
He said, let me invite him to come and help me.
Akaenda akamwita.
Yes, he went and called him.
Unajua aliyeitwa ni nani?
You know who they called?
Mchungaji Paul Yonggi Cho.
They called Pastor Paul Yonggi Cho.
Akaja kwenye hilo kanisa.
Yes, he came to the church.
Alivyoanza kuhubiri akasema, ninyi ni watu wazuri sana, Mungu anawapenda.
When he began preaching, he said, you are very good people, and God loves you.
Akaendelea akaendelea.
He spoke and spoke.
Yule mchungaji anamwangalia, anamwambia, hivi unawaelewa hawa watu unaowaambia watu wazuri na Mungu anawapenda atawafanyia mema, unawajua?
He was just looking at him. Do you know these people I'm telling you? They are the good people, and God loves them. He's going to do them good. Do you know them?
Baadaye akamwambia, you have disappointed me.
Later he told him, kwa kweli umeniangusha jamani.
Yaani umewasifu wale watu, nilidhani utakuja na ujumbe wa moto, uambie wote mnakwenda jehanamu, hamumjali mchungaji, mna mambo ya ajabu ajabu.
You are praising those people. You come with a very hot message. They're all going to hell. You don't care for your pastor. You're doing bad, bad things.
Akamwambia hivi, unapoendelea kuambia hivyo ndivyo wanavyozidi kuwa hivyo.
And he told him, when you keep telling them like that, that's how they become your words.
Lakini mimi hivi ndivyo ninavyoongea kila siku kanisani.
It's how I speak to my church.
Kama unaona kitu chochote chema kanisani kwangu, ni kwa sababu nawaambia mazuri kila siku.
Seeing anything good in my church, because I tell them good things always.
Sasa baba, nyumbani kwako zungumza mazuri.
Now, Father, in your house, speak positive.
Mke, nyumbani kwako zungumza mazuri kwa mmeo na kwa watoto.
Wife, in your house, speak positive to your hubby and children.
Zungumza mazuri, halafu utaona mazuri yatatamalaki.
Just speak positive things. And you see, good when things just be there.
Punga mkono,
Okay, now wave your hand.
punga mkono wako.
Wave your hand.
Na huwezi ukawa hivyo kama huna moyo wa shukurani.
You can't be that way if you don't have a grateful heart.
Mi mara nyingi nawashangaa hasa wadada,
Many times I tend to be amazed, especially the ladies.
yaani kabla hajaolewa analia, anafunga, anakesha apate mume, lakini ameshampata tu mume,
Before they get married, they are crying, they are fasting, they have vigils to get a husband. Now they have the husband.
kila siku nagging,
Every day, malalamishi,
nagging.
malalamishi,
Ni maneno tu ya kumfanya huyo mwanamume ajisikie kana kwamba yeye hamna kitu, hata akili hana.
to make him feel like worthless. Even the mind, he has not mind.
Ndiyo maana unashangaa wengine kwa sababu hawana moyo wa kustahimili, ni miezi miwili tu talaka,
That's why you see others, they don't have the heart to hold things. 2 months only.
kwa sababu wewe moyo wako sio moyo mzuri.
Because you don't have a good heart.
Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu duniani anayependa kukaa mahali ambako jambo lake jema halisemwi, ila kuna jambo baya tu linaonekana.
There is no any man in the world who has to stay in a place where his good things is never spoken of, but only bad things have been spoken about.
Hakuna.
No one stays in that environment.
Una mme anakuja kila siku kazini, huwa anamaliza saa 9 mpaka anaamua na nusu saa nyingine anaiba kazini.
You know how he comes every day. He comes from at 3 from work. He adds even half an hour.
Saa 8:30 ameshafika, amemisi mke wake.
He's already home to missing his wife.
Lakini unashangaa baadaye anakuja saa 4 usiku,
Now you see the wife later. He now come at 10 in the night.
baadaye anakuja kesho yake saa 2.
Later, he even comes the next morning at around 8.
Sababu maneno.
Reason? Nagging words.
Geuka, mgeukie mwenzako.
Look at your neighbor.
Mtumishi wa Mungu anasema jifunze shukurani.
Tell him the man of God is Learn to be grateful.
Ukikaa na moyo wa shukurani, Mungu amenipa hawa watoto wazuri, hutazungumza maneno ya ajabu.
When you have a grateful heart, God has given me these beautiful children. You won't speak bad words.
Ukikaa na moyo wa shukurani, Mungu amenipa mwanamke huyu mzuri,
When you have a grateful heart, God gave me this beautiful wife.
hutakaa na maneno ya ajabu ajabu.
You won't have these funny, funny words.
Mungu amenipa mchungaji mzuri, hautazungumza mabaya, kwa sababu huyu ni mwanadamu, anaweza akawa na mapungufu yake.
God has given me a wonderful pastor. You won't speak bad words. Because he's a man having faults.
But haven't you seen anything good?
Je, hujaona jema lolote kwake?
Ukalisema hilo, and then goodness will overflow.
And to speak about it. Na hapo wema utafurika.
Hizo ndizo kanuni.
Those are the principles.
Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3.
Colossians chapter 3.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23
Colossians 3 verse 23.
anasema, and whatsoever ye do, do it heartily, as to the Lord and not unto men,
The Bible says, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance,
mkijua kuwa kwa Bwana mtapokea ujira wa urithi,
for ye serve the Lord Christ.
maana mnamtumikia Bwana Kristo.
Kwa kila jambo,
In whatever you do,
kwa kila jambo
in whatsoever you do,
fanya kwa moyo,
do it heartily.
fanya kwa moyo.
Do it heartily.
Kwa nini nafanya kwa moyo?
Why?
Nafanya kwa sababu moyo wangu umejaa shukurani.
Because my heart is full of gratitude.
Nafanya kwa sababu moyo wangu umejaa shukurani.
Because my heart is full of gratitude.
Mtu ambaye moyo wake umejaa shukurani
A person whose heart is full of gratitude
ataifua nguo yake kwa umakini,
will cleanse his cloth very carefully
maana anamshukuru Mungu na hiyo nguo yake.
because he thanked God with that cloth.
Aliyejaa shukurani atauogesha mwili wake vizuri, maana amejaa shukurani.
No one is filled with gratitude will wash his body very well because he is full of gratitude.
Lakini kama anaona pua lake ni baya,
But if he sees, I have a bad nose,
kama anaona mkono wake mrefu kuliko inavyotakiwa, au mkono wake ni mfupi kuliko inavyotakiwa, au kananepeana kupitiliza, kwa hiyo hajipendi.
or maybe he sees, I have a very long hand, or he's short, or he's over obese, he doesn't even like himself.
Sasa unafikiri atakuwa anautendea mema mwili wake?
Do you think he'll do good to his body?
Hatafanya kwa moyo chochote kile, hatafanya kwa moyo.
He won't do it by heart whatsoever. He won't do it heartily.
Na watu wa namna hii, nikwambie, wanakufa mapema.
And this kind of people, they die early.
Watu wa hivi, nikwambie, hawafanikiwi popote.
This kind of people, they don't prosper anywhere.
Mtembelee mahali yeye ameamua kuwa mamalishe au kuwa babalishe, vikombe vyake ni vichafu,
Visit anywhere. They choose to be mamalishe or babalishe. Their cups are even dirty.
vingine vimebomoka bomoka, yeye mwenyewe amevaa ovyo ovyo, hata hajapiga mswaki.
Others are even broken. Himself is not wearing well. Not even brushed his teeth.
Wateja hawatakuja
Customers won't attend there because he's not doing it heartily.
kwa sababu hafanyi kwa moyo. Na kwa nini hafanyi kwa moyo?
Why not doing it heartily?
Moyoni hana shukurani,
He has no grateful heart.
hana shukurani.
His heart is not grateful.
Anakamua maziwa ya ng'ombe wake, huku moyoni anawaza mambo ya ajabu ajabu ya uchungu.
He's milking his cow. In the heart, thinks very weird things, bitter things.
Yule ng'ombe atafanya hivi, maziwa yatamwagika.
That cow is going to kick and the milk is going to pour.
Huwezi ukafanikiwa wakati umejaa moyo usio na shukurani.
You can't prosper if you don't have a grateful heart.
Mwenye masikio na aelewe.
The one having ears who understand.
Anza kuwa ni mtu unayefanya mambo kwa moyo, lakini kufanya jambo kwa moyo huwezi kama huna shukurani.
Do things heartily. Doing things heartily you can't if you're not a grateful person.
Hebu angalia mtu anayeenda shuleni kwa sababu amelazimishwa, ataenda kusoma vizuri?
A person going to school because they are forced. Will they go and learn?
Kila saa anangoja hivyo, anamaliza saa ngapi?
They're waiting, what time are they finishing?
Kwa hiyo hajifunzi, wanapewa mazoezi hapo, hafanyi inavyotakiwa kwa sababu yuko hapo shuleni kalazimishwa.
They don't even learn. Given their exercise, they don't do it accordingly. They just stay in school because they are forced.
Lakini mtu mwenye moyo wa shukurani anasema namshukuru Mungu, nilikuwa naitafuta hii nafasi.
A person with a grateful heart say, I thank God. I sought for this opportunity.
Kwa hiyo anasoma kwa moyo, akipewa kazi ya kuandika anaandika vizuri, kwa hiyo anafaulu.
So they study heartily. When they write very well. So they even pass.
Mwisho wa siku hata ajira atapata.
At the end of the day, they even get employment.
Ajira zipo, zinakuwa hazipo kwa wale ambao wanapofanyiwa interview wanaonekana hawakuelewa vyeti vyao vizuri, lakini ni kama waliiba, waliiba mitihani kwa sababu wanaonekana hawaelewi.
They are in employment. They are not there. To those when they get an interview, they not to understand. Good certificate. It's like they stole. They stole exams. They didn't understand.
Hivyo naelewa ninachosema? Unga mkono. Anza kuwa ni mtu unayefanya mambo kwa moyo.
Start doing things heartily.
Ili ufanye mambo kwa moyo, lazima uyapende hayo unayoyafanya, na hauwezi wakipenda unachokifanya bila kuwa na moyo wa shukurani.
For you to do this, you must love what you do. Without having a grateful heart.
Huwezi kumpenda mme wako ukamfanyia yote yanayotakiwa kama huna moyo wa shukurani.
You can't do what you have if you don't have a grateful heart.
Huwezi kumpenda mke wako ukamfanyia yote yanayotakiwa kama huna moyo wa shukurani.
You can't do good to your husband if you don't have a grateful heart.
Ni lazima umshukuru Mungu.
You must thank God.
Na wasiokuwa na shukurani hawawezi kupata vile ambavyo hawana,
Those who lack gratitude, they can't receive what they don't have.
hata walivyonavyo vitapotea.
Even the ones they have will be lost.
Ndivyo maandiko yanavyotufundisha.
It's how the scripture tells us.
Mstari wa 17, and whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus.
Verse 17. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kwa hiyo maana yake nini?
What does it mean?
Unafanya kwa nguvu ya Kristo.
You do by the power of Christ.
Doing it in the name of Jesus
Kufanya kwa jina la Yesu
necessitates our prayer before we do anything.
inaleta ulazima wa maombi kabla ya kufanya jambo lolote.
That's why we pray before eating.
Ndio maana tunaomba kabla ya kula.
That's why we pray before waking.
Ndio maana tunaomba kabla ya kufanya kazi.
That's why we pray before an exam.
Ndio maana tunaomba kabla ya mtihani.
Not because we fear the exam.
Sio kwa sababu tunaogopa mtihani.
No, it's because I'm doing the exam in the name of Jesus.
Hapana. Kwa sababu nafanya mtihani ni kwa jina la Yesu.
I'm doing my homework in the name of Jesus.
Nafanya kazi ya nyumbani kwa jina la Yesu.
That's why I pray before I start doing my assignment.
Ndio maana lazima niombe kabla ya kufanya majukumu yangu.
I'm doing it in the name of Jesus.
Ninalifanya kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na mambo mengine yote unayoyajua, do them in the name of Jesus.
All other that you know, yafanye kwa jina la Yesu.
Lakini kama unajua hili siwezi kutanguliza maombi kabla sijalifanya, hiyo moja kwa moja inamaanisha usilifanye.
If you know, I can't put prayers before I do it, it means don't do it.
Don't do it that, because it is not the will of God.
Usifanye kwa sababu sio mapenzi ya Mungu.
And as you do so, the Bible says, giving thanks to God
Na mfanyapo, maandiko yanasema mkimshukuru Mungu
and the Father by him.
Baba kwa yeye.
Learn to be thankful before God.
Jifunze kuwa na shukrani mbele za Mungu.
Hapa amesema kwenye kila jambo.
In everything
Yaani huko unalima mchicha, unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu.
you are plowing a mchicha, you thank God. You thank God.
Na kabla hujaanza kuulima huo mchicha, unasema kwa jina la Bwana ninaanza kazi hii leo hii.
Before you even plow your, you say, in the name of the Lord, I am starting this work today.
Nimeingia dukani, Baba asante, nitakuwa hapa, naitegemea nguvu yako.
I have entered my shop. Father, thank you. I'll be here. I'm depending on your power.
Umeingia ofisini, Baba asante, niko hapa na kushukuru, ninafanya haya mambo kwa nguvu yako.
You have entered the office. Father, thank you. I'm here. I thank you. I'm doing these things by your power.
Ninaenda wapi wana wa Mungu?
Where am I heading to?
Katika Biblia wiki nzima nilikuwa nafanya research.
In the Bible, all because I was doing a research.
Katika kitabu cha Walawi
In the book of Leviticus,
zimeandikwa sadaka tano tofauti.
written 5 kind of offerings.
Iko sadaka inaitwa sadaka ya kuteketezwa,
The burnt offering,
ambayo imeelezwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 17.
In chapter 1, verse 3 to 17.
Hii ilikuwa ni sadaka inayotolewa
It was the offering given.
kwamba huyu mtu anajitoa kwa Mungu, kwa hiyo anatoa sadaka yake ya kuteketezwa.
This person is giving himself to God. So he's giving a burnt offering.
Lakini kulikuwa na sadaka ya unga.
There was a flour sacrifice offering.
Hii sadaka ilitolewa, haikuhusiana na wanyama.
This one, it was not dealing with animals.
Tofauti na sadaka ya kuteketezwa, yalitolewa maisha ya mnyama.
If a burning offering, a life of an animal was given.
Lakini kukawa na sadaka ya unga ambayo hiyo hakuwa mnyama, ilikuwa ni ngano, shairi ilikuwa, lakini zilikuwa zimegawanyika mara mbili, unga mwembamba na unga ule ambao sio mwembamba, unakaa kama chenga chenga nyingi zaidi.
There was an offering of flour. This one, it was not an animal. It was flour. It could be flour. Divided into two. The slim flour and the other flour. Just like particles.
Halafu kuna mwingine umesagwa vizuri.
And it's well milled.
Hizo zilikuwa ni sadaka zinatolewa mbele za Mungu, hazihusiani na damu.
They were offerings given before God, not concerning with blood.
Sura ya pili hiyo imeandikwa kwenye sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Chapter 2, verse 1 and to 16.
Lakini kukawa na sadaka nyingine inaitwa sadaka ya amani.
Another peace offering.
Hebu sema sadaka ya amani.
Peace offering.
Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 17 iliitwa sadaka ya amani.
Chapter 3, verse 1 and 17. It was a peace offering.
Lakini kukawa na sadaka nyingine ambayo hiyo ilikuwa ni sadaka ya dhambi.
Another offering, it was the sin offering.
Mtu alipoona ana dhambi alipeleka kondoo, mbuzi, mwana ng'ombe, anampeleka mbele za Bwana, na kuhani anamsaidia namna ya kuitoa dhabihu hiyo.
When somebody saw they had sin, they took a sheep, they took a sheep or a cow, take it before the Lord. Priest help him how to give that one.
Damu ya mnyama iliwekwa chini ya madhabahu na sehemu kidogo ikanyunyizwa.
The blood was sprinkled above there, and part was sprinkled.
Hiyo ilikuwa ni sadaka ya dhambi.
The sin offering.
Lakini hata ukitoa sadaka ya dhambi bado ilibaki hatia, na hasa kama umetenda jambo ambalo hukukusudia, iliitwa una hatia.
After you give the sin offering, still remain the consciousness, the guilt. If you have done something you did not intend, you could sin guilty.
Kwa hiyo wewe ulitoa sadaka inaitwa sadaka ya hatia.
You could give the guilt offering.
Hiyo imeelezwa kwenye sura ya 5 mstari wa 14 mpaka sura ya 6 mstari wa 7 na sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
In chapter 5, verse 14 and to chapter 6 to verse 7 and chapter 7, verse 1 and to 7.
Hizo ni sadaka.
They're all offerings.
Ukiangalia hizo sadaka zote, sadaka nyingi zilikuwa ni sadaka za kutoa uhai wa mnyama.
When you look upon these offerings, many offerings were given the life of an animal.
Uhai wa mnyama ulitolewa, na yule mnyama anapoteketea kwenye madhabahu aliteketezwa kwa moto, aliteketezwa kwa moto.
Life of an animal was given. It was given. When it was consumed in the altar by fire, was consumed by fire.
Ile harufu, maandiko yanasema ilikuwa ni harufu nzuri mpaka kwenye pua za Mungu.
That smell, the scripture says, it was a good smell before God.
A smell, a savor, good smelling before the nostrils of God.
Ni harufu, ni harufu mbele ya pua za Mungu.
Lakini hizi sadaka zilitolewa kwa ajili ya nini?
But why were these offerings given?
Sababu mojawapo ilikuwa ni shukurani na imani.
One of the reasons, it was thanksgiving and peace and faith.
Sababu ya pili ilikuwa ni kuufanya upya ushirika wa mtu mwamini na Mungu wake.
Another reason, renew fellowship between man and God.
Sababu ya tatu ilikuwa ni kuongeza hali ya kujikabidhi kwa Mungu.
A third reason, to increase putting yourself before God.
Na sababu ya nne ilikuwa ni kuomba msamaha.
And the fifth reason, it was to ask for forgiveness.
Kwa hiyo mtu anatoa sadaka zote hizo kwa malengo hayo, kwamba amuonyeshe Mungu shukurani, au kama amekosea amwombe Mungu msamaha, atafute namna ya kutengeneza ushirika wake na Mungu, kwa sababu unaweza ukasamehewa, lakini ushirika ule uliokuwepo haupo.
One gives all these offerings by these purposes, to show God gratitude. Maybe if he has faulted, to ask forgiveness to God, to restore his fellowship with God. You may be forgiven. Fellowship which was there before, it is no longer there.
Sasa na wenyewe ulitafutwa.
It was also so.
Ulitafutwaje?
How?
Kwa sadaka.
It was by offering.
kati ya muumini wa Kiisraeli na Mungu wake ili amkaribie ilikuwa ni kwa sadaka.
between the Israelite and his God. So as he can go near, it was through offering.
Nikiwa ninasoma mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 2, nikaona kama vile Mungu anawaalika watu kuleta sadaka.
When I was reading Leviticus chapter 1 verse 2, I saw that God invited people to bring offering.
Iliitwa korban.
It was called
Korban.
Korban.
Walipokuwa wanaileta, linakuja wazo pale ya kwamba huyu mtu muumini wa Kiisraeli anamkaribia Mungu kwa sadaka yake.
When they brought it, it came an idea that this person, this brethren of Israel, is going near to God through his offering.
Hebu sema, kwa sadaka yangu ninamkaribia Mungu.
I'm going near to God.
Rudia tena.
With my offering, I'm going near to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiki ndicho kitabu cha pekee ambacho neno takatifu limetajwa mara nyingi sana kwenye sura chache tu hizi za kitabu hiki.
It's the only book that the word holy mentioned many times in few chapters of this book.
Kwa nini?
Why?
Wale watu baada ya kutolewa Misri, Mungu akaanza utawala mpya kwenye maisha yao, akawawekea mfumo mpya.
Those people, after getting out of Egypt, God began a new reign in their lives, in a new system.
Hawa watu ni watu watakatifu, ni miliki ya Mungu.
These are holy people, possession of God.
Kwenye kongamano letu la Pentecost, nilipokuwa ninawaambia watu, niliwaambia ziko Pentekoste mbili.
In a Pentecost conference, when I was telling people, there are two kind of Pentecost.
Iko Pentekoste ya kwanza imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 na kumeelezwa mpaka sura ya 34.
The first Pentecost, in the book of Exodus, chapter 19, explained to 34 chapters.
Hii ni kipindi Mungu akaamua asiwe mbinguni, awe duniani.
The time God, he decided not to be in heaven, but to come on earth.
Akakaa akaonekana kwa namna ya moto, kwa namna ya ngurumo, kwa namna ya radi, kwa namna ya kutisha, mpaka milima ikatetemeka.
Jordan was seen in a way of fire, in a way of thunder, in a way of lightning, in a way of terrifying, until the mountain shook.
Unaona, watu Mungu ameamua kuwakaribia.
You see, God said to go near to people.
Lakini
But
Pentekoste ya pili Mungu alishuka.
the second Pentecost, God ascended down,
Hakushuka mlimani, akashuka akaingia mioyoni mwa watu.
not from a mountain. He entered in people's hearts.
Lakini alama ni ile ile, moto ukaonekana na watu wakabadilishwa, likazaliwa kanisa.
It's the same sign. Fire. It was seen. And people, they were transformed. And the church was born.
Sasa hawa watu siku ya Pentecost likazaliwa taifa.
Now these people, the Pentecost day, a nation was born.
Taifa linaitwa taifa la Mungu, taifa la Israeli, taifa.
It's called the nation of God, the nation of Israel, A nation.
Ilikuwa ni siku ya 50 toka wametoka Misri,
It was the fifth day from the day they came out of Egypt.
taifa la Mungu.
The nation of God.
Sasa hawa watu ambao wameitwa taifa la Mungu waliitwa watakatifu,
These were called the nation of God. They were called holy.
sio kwa sababu ya matendo, kwa sababu wametengwa kuwa wa Mungu,
Not because of action, separated to be God's.
separated for God only,
Wametengwa kwa ajili ya Mungu peke yake.
marked by God,
Wamewekwa alama na Mungu.
holy unto God,
Watakatifu mbele ya Mungu.
marked by God himself, holy unto God,
Amewekea alama Mungu mwenyewe. Watakatifu kwa Mungu mwenyewe.
separated from the rest of the world to belong to God himself.
Wametengwa kutoka katika dunia yote hiyo. Wawe mali ya Mungu mwenyewe.
Do you know you are also separated and marked by God,
Je, unajua wewe pia umetengwa na umewekewa alama na Mungu mwenyewe, mtakatifu kwa Mungu.
holy unto God? Kuna wanawake wengi duniani, lakini yuko mwanamke mmoja anakuwa amewekewa alama, holy unto a certain man.
There are many women in the world. There's only one woman. He's been kept a mark. Mtakatifu kwa mwanaume fulani.
Huyo ni wa huyo mwanamume tu, is holy unto that man, na anayo alama.
That one is only for that man. Ni mtakatifu kwa mwanaume huyo. And he has a mark.
Kila jamii na namna yake ya kupambanua mwanamke ambaye amekuwa mali ya mtu na yule ambaye bado yuko huru.
Every son has his own system of discerning the one who is married and the one who is still single.
Huyo ni mtakatifu kwa mume yule,
He is holy to that particular husband.
hairuhusiwi mtu mwingine amguse.
Not allowed anyone to touch him.
Is holy unto that man.
Ni mtakatifu kwa mwanaume Yule.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
It's how God does it.
Unavyookoka, anatengeneza agano wewe na yeye kwa damu ya Yesu.
When you're born again, covenant to you and him. By the blood of Jesus, he declares in heaven, even on earth, even in hell.
Anatamka mbinguni, anatamka duniani, anatamka na kuzimu. You are holy unto me.
Wewe ni mtakatifu kwangu.
You are a peculiar nation.
Wewe ni taifa la kipekee.
You belong to me.
Wewe ni mali yangu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are royal.
Wewe ni mtakatifu.
You are a priest.
Wewe ni kuhani wa kifalme.
Ni kuhani wa kifalme.
A royal priesthood.
Very special for him alone.
Wa kipekee sana kwa ajili yake mwenyewe.
Sasa watu hao wakaambiwa tofauti na wanadamu duniani, mtanitengenezea madhabahu, na kwenye hiyo madhabahu mtaleta sadaka zenu,
Now these people told from other men in the world, you make an altar for me. And on that altar, you bring your offerings.
mtaleta sadaka zenu, ng'ombe, mbuzi, kondoo.
You bring your offerings. Cow, goat, and sheep.
Na ambaye ni maskini
And the one who is poor among you
hakuambiwa wewe usitoe, na yeye aliambiwa alete.
did not say you should not give. He was given something to bring.
Tofauti tu aliambiwa alete kitu ambacho si cha gharama,
To bring something not so costly, which him will not fail.
ambacho yeye hatashindwa. Aliambiwa alete njiwa, alete hua,
Also to bring a dove, or to bring a dove.
na kama njiwa na hua anamshinda, alete sehemu ndogo ya unga,
And if you fail to bring a dove, bring a small portion of flour.
kwa sababu huwezi ukasema wewe ni maskini na kwa hiyo hata kula hujala, maana yake utakufa.
You can't say you're very poor. You don't even eat. It means you'll die.
Lakini kinachokufanya uwe hai, hicho hicho chukua kidogo ukilete madhabahuni, hiyo itaitwa sadaka, sadaka ya unga.
What makes to be alive? Take part of it. Bring it to the altar. It will be an offering. It's called the offering of flour.
Lakini katika hizo sadaka za unga kutakuwa na sadaka inaitwa sadaka ya amani.
There's a kind of flour. There could be a peace offering.
Ndani ya sadaka ya amani kuna sadaka inaitwa ya shukurani.
Into the peace offering, it's called a thanksgiving offering.
Mungu umenisamehe, umeondoa hatia yangu, nimeona agano kati yako na mimi linafanya kazi, ninaleta sadaka ya amani.
God, you forgive. Took away my guilt. Covenant between you and me. And I'm working. I am bringing a peace offering.
Ni sadaka ya shukurani.
It's a thanksgiving offering.
Usisahau nimesema sadaka wakati ule kwa mujibu wa Walawi 1:2 iliwafanya waumini wamsogelee Mungu.
Don't forget I said offering at that time, according to Leviticus 1:2, made in the to go near God.
Unavyokataa kutoa sadaka, unajiweka mbali na Mungu wako, na uhusiano wako na Mungu unaendeleza kufanya udode, uhusiano wako unadorola.
You to give your offering, put yourself far from your God. Your fellowship with God, you keep on making it fail. In faith.
Lakini mtu na Mungu wake ni lazima atoe sadaka.
But a person with God, they must give an offering.
Sasa nimesema walitolewa wanyama kwa maana ya uhai, na mnyama alikufa mahali pa anayetoa sadaka hiyo,
I have said they gave animals, meaning life. And the animal died. This is the one who was giving the offering.
lakini kukatolewa hivyo vitu ambavyo ni unga, mandazi, chapati, wakatoa mbele za Bwana na zikamiminiwa mafuta, zikaunguzwa madhabahuni.
But they were given a thing, which could be flour, they could be donuts, they could be chapati. They gave before the Lord, and the poured anointing upon them. They were burnt on the altar.
Zingine zikachukuliwa zikaitwa ni sadaka ya kutikiswa.
Others were taken. The shaking offering.
Yaani kama hili ndio hekalu, ile sadaka inatikiswa namna hii, inatikiswa namna hii.
This is the temple. It was being done waved. It was waved.
Alafu huyu hapa ndio kuhani Haruni, sadaka inatikiswa tena hivi.
This is the priest, Aaron. It was waved like this.
Kwa hiyo imetikiswa kwenda kwenye hekalu na sasa imetikiswa kuelekea kwa kuhani.
Waved to the temple. Now waved to the priest.
Halafu sehemu kubwa ya hiyo sadaka haiteketezwi, hiyo sadaka anapewa kuhani.
A large part of this offering is not burned. It's given to the altar, the priest.
Hajapewa kuhani, amepewa Mungu, kwa sababu imetikiswa kwa Mungu kwanza, ikionyesha ya kwamba ilitolewa kwa Bwana.
Not given to the priest, given to God. It was waved to the Lord. So it was given to the Lord.
Halafu kwa kuwa imetolewa kwa Bwana, na tunajua wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni, inatikiswa kuelekea kwake na anakabidhiwa.
It was given to the Lord, and we know the altar eat from the altar, it is waved to them, and is given unto him.
Iliitwa sadaka ya amani, ambapo sehemu yake mojawapo ilikuwa ni sadaka ya shukrani.
It was called a peace offering. One of the part of it, it was a thanksgiving offering.
Kuhani mkuu wakati mwingine alipewa sadaka ya kuinuliwa kutokana na sadaka hizo hizo zote tano, ukiondoa sadaka ya kuteketezwa ambayo hiyo iliteketezwa yote.
The high priest sometimes was given a lift offering from all these ones that given, all those five, taking away the offering of burnt it would all be fire.
Sasa nisikilize, Biblia inasema zilitolewa pia sadaka ambazo hazikutokana na wanyama.
Now listen, the Bible says they gave us offering not come from animals.
Hiyo ilikuwa ni sadaka inatokana na unga wa ngano, inatokana na unga wa shairi, inatokana na mafuta ya mzabibu, mafuta ya mzeituni.
It's an offering came from flour, wheat flour, or they come from the anointing oil.
Hiyo sadaka inawakilisha kazi.
That offering represented what?
Hebu sema kazi. Na ilipotolewa namna hiyo, maana yake ile kazi imewekwa wakfu kwa Mungu.
When it was given like that, that it was ordained before God.
Ni kazi imewekwa wakfu.
The work was ordained.
Matunda ya kazi ya mtu yamewekwa wakfu kwenye madhabahu.
The fruit of somebody's work are ordained on the altar.
Ndiyo maana yake.
That is the meaning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kazi zote, kazi zote zinapofanyika zinafanywa kwa ajili ya Mungu.
Now, all the works, once they're done, they are done for God.
Sikiliza, unapokuwa darasani mwalimu unafundisha, unamtumikia Mungu.
Listen, when you're teaching in class, you're serving God.
Wewe nesi unapokuwa hospitalini, labda ni mkunga unazalisha watu, unamtumikia Mungu.
Nurse in the hospital, maybe a midwife, you are serving God.
Wewe ambaye uko sokoni unauza mchicha, unauza sukuma wiki, unamtumikia Mungu.
Maybe in the market, selling chicha, selling sukuma wiki, you are serving God.
Na wewe uliye na shamba unalima mchicha, unalima karanga, unalima mahindi, unalima zabibu, unamtumikia Mungu.
You have a farm, having chicha, having groundnut, or maize, or you're serving God.
Lakini lazima sehemu ya matunda unayoyapata kwa kazi yako yawakilishwe madhabahuni.
But part of the fruit you get from your work, represented in the altar, that work, it will be to make the work of God to go forward.
Hiyo kazi itahusika pia kuifanya kazi ya Mungu iende mbele. Wako watu wanaoitwa wameajiriwa na Mungu, lakini ulishawahi kumwona Mungu ameshuka anawapa mshahara?
They are poor called, employed by God. I've seen God coming down, giving them salary.
Lakini Mungu anawapa mshahara kutokana na sadaka zako.
God gives them salary from your offering.
Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka, wewe umefanya jambo kwa Mungu, ila yeye Mungu anakuwa anaitumia hiyo kuhakikisha kazi yake inaenda.
If you give your offering, you've done something to God. I know God is using that. Make sure his work is going forward.
Kwa hiyo yako mambo mawili, yote ni maisha yako, kazi zako na maisha yako yaonyeshwe madhabahuni.
There are two things. They are all your life, your work, and your life. To be seen in the altar.
Unashangaa eti kuna mtu anakataa kutoa zaka.
Be amazed at the person. You get to give the tithe.
Unashangaa kuna mtu anakataa kutoa matoleo.
You find someone not giving the normal offering.
Nikitoa matoleo na watajirisha wachungaji, lakini wewe unataka umwabudu Mungu.
When I give an offering, I may reach the pastor. But you want to worship God.
Utamwabudu Mungu namna gani?
How will you worship God?
Unamwabudu Mungu namna gani?
How are you worshiping?
Kwa sababu sadaka yako ndiyo inayokufanya uwe karibu na Mungu.
Your offering, it brings you close to God.
Utaniambia Yesu alishakuwa dhabihu, inatosha.
You say, Pastor, Jesus that being a sacrifice, it is enough.
Ndiyo, lakini chunguza maandiko yako.
Yes. Look in all your scriptures.
Tunafanya haya yote katika kuitikia hekima kuu iliyomfanya Mungu amtoe Yesu.
We do all these. Response to the great wisdom, which made God to give Jesus.
Unapotoa ni katika kuitikia yanayotokana na kazi ya Kristo.
When you give, it is in response what comes from the work of Christ.
Kwa hiyo hutoi ili dhabihu ya Yesu isiweko.
You don't give. Some of you do not to be there.
Hutoi kwa sababu huitegemei dhabihu ile.
You don't give. You depend on sacrifice.
Unatoa kwa sababu unaamini katika hiyo dhabihu, na kazi zako zinawekwa wakfu mikononi mwa Mungu.
You give because you believe in that sacrifice. And your work, they are obtained in the hands of God.
Uwe mchungaji, unatakiwa utoe sadaka.
Being a pastor, you should give your offering.
Uwe nani, unatakiwa utoe sadaka.
Be anyone. Give your offering.
Hata maskini na maskini wa maskini ameambiwa cha kutoa.
Even the one who is poor and the poor of the poor is told what
Tajiri alileta ng'ombe mnono ambaye ingekuwa siku za leo anauzwa milioni na nusu.
a rich will bring cow. A great bull sold 1.5 million.
Mwingine angeleta ng'ombe mwenye thamani ya milioni.
That could be a cow worth of 1 million.
Mwingine angeleta mbuzi, mwingine angeleta kondoo.
Other could bring a goat. Others could bring a sheep
Hawa wote ni 200,000, 100,000, 150,000.
of the 200,000, 100,000, 150,000.
Mwingine angeleta njiwa.
Another one bring a dog.
Njiwa sasa hivi ni 10,000.
It's only 10,000.
Ni 8,000, lakini mwingine hana hivyo vyote, angeleta kidogo kidogo, hata yai, hata kuku, hata yai,
It's only 8,000. But another one don't have all those. They could bring something small. Small, even one egg, even a hen, even an egg,
hata chumvi imekushinda, hata maharage 20 yamekushinda.
even salt fails you. Even beans 20, they fail you.
Halafu ninasema leo mara ya mwisho,
I said it the last time.
ninashangaa sana ninapoangalia kwenye kapu la sadaka, kuna watu wanatoa sadaka pesa iliyochanika ambayo hata kule benki haitapokelewa kwa sababu kipande chake cha pili hakipo.
And look in the basket of offering money, which is torn. Even in the bank, they can't receive it. There is no the other part.
Sitaki niamini wewe ni mshirikina, unaijaribu madhabahu.
I don't believe you away. You're trying the altar.
Kama unafanya makusudi, mkono wa Bwana uko juu yako.
If you're doing it on purpose, the hand of God is upon you.
Huwezi ukaleta sadaka noti iliyoliwa na panya, imetobolewa tobolewa kila mahali, unatafuta kuijaribu madhabahu.
You can't bring the offering. They're not eaten by rat. It is eaten everywhere. You're trying the altar.
Wewe njoo madhabahuni na pesa yako na sadaka yako na vitu vyako, uko mbele za Bwana.
Come to the altar with your money, with your offering, with your things. You're before the Lord.
Na masuala ya kusema sina, achana nayo, kwa sababu unajiweka mbali na Mungu, na kibali na upendeleo wa Mungu hautakuwa juu yako.
Something I don't have, put them away. Because you're putting yourself away from God. Favor the love of God won't be upon you.
Kwa hiyo unavyotoa sadaka inaitwa sadaka ya shukurani.
When you're giving your offering, it's your thanksgiving offering.
Unajileta karibu na Mungu na unajitengenezea mazingira na taratibu ya kuwa unamwabudu Mungu na kumwambia asante.
You bring yourself close to God, preparing circumstances and process of worshiping God and telling Him thank you.
You express gratitude before God.
Unaonyesha shukrani zako mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka ya amani ililetwa ili kuwe na ushirikiano na Mungu, na ililetwa ili kuonyesha shukurani kwa Mungu.
This peace offering, it was for the fellowship before God, to also show thanksgiving to God.
Hebu niwekee hapo kwenye ubao
Put for me in the board,
Walawi 7:12 mpaka 16.
Deuteronomy 7:12 to 16.
Yakuze hayo maandishi kwamba atoa kwa ajili ya shukurani, ndipo atakapoongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mkate na mikate ya keki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, ni mikate ya unga mwembamba uliolowama mafuta. Ilikuwa ni sadaka ya shukurani mbele za Bwana. Lakini jambo la pili, sadaka ya amani ilitolewa ili kujikabidhi kwa ajili ya agano na kusherehekea amani na utajiri na upatanisho kati ya Mungu na wafanyao ibada.
A second thing, covenant between God and the ones doing service to the Lord.
Ninatoa sadaka ya shukurani kwa sababu ninaelewa hiki kilichotokea ni kwa sababu ya ushirika wangu na Mungu wa kiagano.
Because I understand it's because of my fellowship with God, a covenant relationship.
Nilikuwa mgonjwa, nimeponywa kwa sababu ya agano la Mungu.
I was sick, now I'm healed. Because of the covenant of God.
Sikuwa na ajira, nimepata kwa sababu ya agano la Mungu.
I have got an employment because of the covenant of God.
Wangapi wanapata ajira wanafukuzwa?
Having a chance of employment.
Nimeendelea kuweko, nimeendelea kupanda ngazi kwa sababu ya agano langu mimi na Mungu.
I have been there. I've been going up and up. Because of my covenant between me and God.
Kwa habari ya wengine mimi sijui, ila nazungumza mimi na Mungu wangu.
I don't know about others. I speak about me and my God.
Ndio maana namletea Mungu sadaka ya shukurani.
That's why I bring to Him my thanksgiving offerings.
Maana nasema unapofanya namna hiyo, umekumbuka, si kwa uwezo wako.
When you do that, you have remembered, not by your power.
Umekumbuka, umewezeshwa na Mungu.
You have remembered. It's the enablement of God.
Na ukimkumbuka Mungu, Mungu naye atakukumbuka.
If you remember the Lord, the Lord will remember you.
Hebu sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii is a lifestyle.
Huu ni mtindo wa maisha.
Ifanye kuwa ni lifestyle
Let it be your lifestyle.
that you express gratitude to God
Kwa unaonyesha shukrani kwa Mungu kwa tabia yake, kwa ukombozi wake, hata kwa upaji wake.
for his character, his deliverance, and provision. And I will give you examples.
Nitakupatia mifano pia.
When Moses and the Israelites
Musa na wana wa Israeli walivyouona mkono wake ukigawanya bahari ya Shamu, watu walicheza, watu waliimba wimbo wa kipekee
saw his hand part the Red Sea, people danced, people sang a spontaneous song without rehearsal, without practice.
bila kufanya mazoezi kwanza, bila mazoezi kwanza.
A song came spontaneously.
Wimbo ulikuja pale pale,
It is called a song of Moses.
unaitwa wimbo wa Musa.
It will be sung that day.
Utaimbwa siku ile,
We will sing the song of Moses, and we will sing the song of the Lamb of God.
tutaimba wimbo wa Musa na tutaimba wimbo wa mwanakondoo wa Bwana.
It's a song of thanksgiving.
Ni wimbo wa shukrani.
Learn to have a lifestyle of thanksgiving.
Jifunze kuwa na mtindo wa shukrani.
Mungu anawatendea mambo, alafu wewe unakaa tu.
God has been doing things and you just stay there.
Hiyo inaonyesha kwa Mungu ni wewe umejitendea, wakati anajua ni yeye ametenda.
It shows to God you have done it yourself. He knows he's the one who
Hiyo inaonyesha ukatili kwa mahusiano yako wewe na Mungu wako, na hiyo ujue itakukosti,
it shows arrogance between you and your God. It's going to cost you.
itakukosti. Utamwita hataonekana.
You call him, you will be seen.
So learn to give him gratitude kwa maneno, kwa wimbo na kwa sadaka.
Jifunze kumpa Mungu shukrani by words, by a song, and by your offerings.
Hannah, in the book of 1 Samuel chapter 2, verse 1 to 10, that is a poem of this woman after she had a miracle of her womb being opened and delivered Samuel.
Hana, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ile ilikuwa ni utenzi wa mwanamke huyu baada ya kupokea muujiza, tumbo lake kufunguliwa na kumzaa Samueli.
She sung a song, a song of thanksgiving.
Aliimba wimbo, ulikuwa ni wimbo wa shukrani.
When God does anything in your life, don't take it for granted.
Mungu anapokutenda jambo maishani mwako, usilichukulie poa.
It is God.
Ni Mungu.
So express your gratitude.
Onyesha pale shukrani yako.
Umepata promotion kazini, hata umepata malipo ya ziada, onyesha kwa Mungu.
You got a promotion at work. You have got an extra payments. Show it to God.
Ukirudi nyumbani kwako, funga milango, nyosha mikono yako, sema asante Mungu,
When you get back home, close your door, raise your hands, say thank you, God.
umenifanya nimeonekana.
You made me to be seen.
Hata jambo dogo, wewe mshukuru Mungu.
Even something small, just thank him.
Kwani wewe hukuona Yesu alivyomshukuru Mungu, mikate ikazidishwa?
When Jesus thanked God and the bread increased, when he thanked God, Lazarus was resurrected.
Yesu alivyomshukuru Mungu, Lazaro akafufuka. Jifunze hivyo.
Learn that.
Unajua, ukiwa unamshukuru Mungu, unaondoa moyo wako kwenye wasiwasi,
When you're thanking God, you take your heart away from that.
unaondoka kwenye anxiety, unarudisha moyo wako kwenye imani.
You come out of anxieties. You return your heart back to faith.
Na hapo lazima mkono wa Mungu, the miraculous hand of God, shall surely move on your behalf.
They are the hand of God. Mkono wa Mungu wa miujiza utatembea kwa niaba yako.
Just learn to be a man or woman of gratitude.
Jifunze kuwa mwanamke au mwanaume wa shukrani.
Learn to be a man and a woman of gratitude.
Jifunze kuwa mwanaume au mwanamke wa shukrani.
Do you know what happened?
Unajua nini kinatokea?
Hannah got 5 more.
Hana alipata wengine watano zaidi.
She didn't get only Samuel.
Hakumpata tu Samueli,
She got 5 more children.
bali alipata watoto wengine watano zaidi.
Why?
Kwa nini?
She was a woman of gratitude.
Alikuwa mwanamke wa shukrani.
And the Bible says
Biblia inasema
she gave Samuel
alimtoa Samueli
as an offering to God.
kama sadaka mbele za Mungu.
If you give me that son,
Ukinipa huyu mwana nitakurudishia wewe huyu mwana.
I will give him to you. He gave that one to God.
Alimpa yule mwana kwa Mungu,
And God, in exchange, gave her 5 more sons.
na Mungu kwenye kubadilisha alimwongezea wana wengine watano.
Sio wewe uko kwenye maombi kwa sababu una shida, unaahidi mambo mengi.
You pray because of a problem. You promise many things.
Ukishatendewa Una mute.
Once they're done, You mute.
Mungu anaona, anakuchora tu. Huyu si alisema hivi na hivi hivi na hivi, ukinitendea mimi nitakuwa kila siku kanisani, lakini ndio kanisani huonekani.
He said, when you do this, every day will be in church. They don't see you in church anymore.
Ukinitendea mimi nitakuwa nakutolea sadaka, lakini ndio unaleta ka 1000 tu kanisani, wakati una mamilioni.
When you do this, give you offerings. You bring 1,000. While you have millions, God is just looking at you.
Mungu anakuchora tu. Punga mkono.
Wave your hand with me.
Sijui mkikaa kimya ndio maana yake mmenielewa au mnanichukia.
Oh, you hate me.
Potelea pote. Mimi nataka uelewe.
I want you to understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio. Have that lifestyle
Hebu kuwa na mtindo huo wa maisha ya shukrani.
of gratitude.
Wa shukrani.
Another example is King David in 2 Samuel chapter 22.
Mfano mwingine ni Mfalme Daudi. Wafalme wa pili sura ya 22.
When God delivered David from the hand of the enemy,
Mungu alipomkomboa Daudi kutoka kwenye mkono wa adui zake,
he gave thanksgiving to
alimpa Mungu shukrani.
God. Delivered him from the hand of the Philistines.
Mungu alimkomboa kutoka kwenye mkono wa Wafilisti.
One time there was also another giant
Wakati mwingine kuna jitu lingine lilikuwapo katika vita hivyo, lakini Mungu alimuokoa.
in those battles, but God delivered him. So he sang a song of gratitude.
Kwa hiyo aliimba nyimbo ya shukrani, alicheza chezo la shukrani.
He danced a dance of gratitude. Learn to do so.
Jifunze kufanya hivyo,
Learn to do so.
jifunze kufanya hivyo.
Na sijui kama waimbaji wangu wanaelewa.
Don't let my singers understand.
Jamani, mnavyofanya, mnafanya vizuri, lakini hamfanyi tunavyotaka.
Do how we want it.
Yaani siku kama ya leo, come up with good songs. Kanisa limuvuzishwe shukurani kwa Bwana.
The matter thanksgiving to God.
Zisiwe nyimbo za kawaida, tumuvuzishwe.
So let it be moved.
We sing, we dance before God.
Tunaimba, tunacheza mbele za Bwana,
We give him praise.
tunampa yeye sifa.
Sijui waimbaji wangu mnaelewa?
My singers, do you understand?
Do so. Na siku hiyo vaeni kitofauti.
We're different.
Tuko kwenye shukurani mbele za Bwana.
We are in thanksgiving before God.
Expressing gratitude before God.
Tukimwonyesha Bwana shukrani zetu.
Kila mmoja aliyesikia sema amen. Sema hallelujah. Amen.
Amen.
That's what we want to do.
Ndio hayo tunataka kuyafanya.
Even the Levites, when they finished building the wall, in Nehemiah chapter 12, verse 27 through 43, they praised God.
Hata Walawi wameweza kujenga ule ukuta kwenye Nehemia 12 mstari wa 27 hadi 43, walimsifu Bwana, wakampa Mungu shukrani zake kwa Mungu,
They gave thanksgiving to God because they have been able to rebuild the wall.
maana wameweza kujenga ukuta uliobomolewa mwanzo.
Even Mary, the mother of Jesus, sang a song of gratitude amongst other women.
Hata Maria mama yake na Yesu aliimba wimbo wa shukrani kati ya wanawake wote, ukaniona mimi
You saw me to carry the Savior of the world in my womb.
kumbeba Mwokozi wa ulimwengu katika tumbo langu hili.
She expressed gratitude.
Alionyesha pale shukrani zake.
God has given you a grace,
Mungu amekupatia neema,
a hand by which you heal sicknesses, by which you prophesy things into existence, by which you lay your hands on people and they get delivered.
mkono ambao unaponya mpaka magonjwa, unatabiri mambo na yanakuwa, unaweka mikono kwa watu na wanakombolewa.
But you are just normal.
Unaona kawaida.
Come to God.
Njoo kwa Mungu, mwambie Bwana asante, asante Mungu.
Say thank you. Thank you, God. Let it be a lifestyle whereby we give God praise, thanksgiving, praise, thanksgiving.
Acha hiyo iwe mtindo wako wa maisha ambako tunampa Mungu sifa, shukrani, sifa, shukrani.
Hebu tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 15.
Let's check 2 Corinthians chapter 9 and verse 15.
Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 15.
2 Corinthians chapter 9 verse 15.
Thanks be unto God for his unspeakable gift.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya kipawa chake.
This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
This is the Holy Ghost.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
This is the redemption.
Huu ni ukombozi.
This is his life which he has bestowed on us freely.
Haya ni maisha yake ambaye ameyatoa kwetu bure.
We give thanks for his unspeakable gift.
Tunamshukuru kwa sababu ya kipawa chake.
If it was not God,
Kama isingekuwa Mungu, I could not be alive today.
nisingelikuwepo leo. I remember those who I was with kule shule ya msingi.
Nakumbuka wale ambao niliokuwa nao from primary school, hawapo tena.
They are nowhere. Kule sekondari, they are nowhere.
Even secondary school, hawapo.
Kule high school, they are nowhere.
Even high school, hawapo tena.
Huko chuo kikuu, they are nowhere.
University, hawapo.
Na kama wapo, ukiwaona wameharibika, wamekongoroka, except with the exception of the few.
If they're there, you see them, they're destroyed. They are just going down. Kuweka mbali wachache.
So I must thank God.
Lazima mimi nimshukuru Mungu.
This is an unspeakable gift.
Hiki ni kipawa cha pekee sana.
Wengine wameoa, ndoa zimewashinda, wamepata watoto, watoto hawaeleweki, lakini Mungu amenipendelea.
As their marriage have failed them. They got children. They have failed them. But God has favored me.
Kwa nini nisimshukuru Mungu?
Why should I thank him?
Ndivyo ilivyo na kwako.
It's the same to you.
Tell God thank you for the unspeakable gift.
Mwambie Mungu asante kwa kipawa chake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tuangalie zaburi hizi nne, nitakuwa ninamaliza.
Let's see these four Psalms.
Zaburi tu hizi nne.
Just this 103.
Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Psalms 103, verse 1 to 3.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Zaburi ya 103.
Psalms 103.
Zaburi ya 103.
Psalms 103.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. 103.
Psalms 03.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
E nafsi yangu mhimidi Bwana, naam vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Hapa anazungumza sifa, lakini inayotoka katika moyo wa shukurani.
He's speaking about praise coming from a grateful heart.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Bariki Mungu e nafsi yangu, usisahau fadhili zake zote.
Mafao anayokuachilia.
Don't forget his benefits.
Umetembea ukaenda mjini ukarudi salama.
What you came back safe.
Those are the benefits.
Hayo ni mafao.
Uliita Mungu akajibu.
You call upon him and he responded.
Those are the benefits.
Hayo ni mafao.
Umepata chakula mwezi mzima.
You go through the whole month.
Those are the benefits.
Hayo ni mafao.
Umewaona wanao walikuwa wanaelekea kwenye uasi, lakini sasa wanarudi kwenye neema.
You see your children. They were going to astray. They came back to grace.
Wameanza kuwa waombaji, wameanza kupenda ibada.
They are now prayerful. They are loving service.
Those are the benefits of the Lord.
Hayo ni mafao ya Bwana.
Express gratitude to God.
Onyesha shukrani mbele za Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who forgiveth all thy iniquities, who healeth all thy diseases,
Usamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles.
aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako warejezwa kama tai.
Watu wanadhani hilo andiko lipo kiroho sana.
But in this verse, it's very spiritual.
Hili andiko ni la kiroho, lakini lipo kawaida kabisa.
It's just normal.
Ili ujana wako urejeshwe, kuna vitu unatakiwa kula, lakini hivyo vitu ni vya bei, ni vya bei kubwa.
For your youth to be restored, there are things you should eat. These things are expensive. They are expensive things.
Ili ujana wako urejeshwe, kuna vitu unatakiwa kula.
For your youth to be restored, there are things only you should be eating.
Na amesema to satisfy your mouth,
He said, kuushibisha mdomo wako.
mema.
Go with good.
Tafsiri zingine zimeliacha hilo neno mouth, amesema mouth kwa sababu hiyo ni mdomo wako.
Mdomo wako. It's your mouth.
Unaweza kupata vitu vizuri ukavila badala ya kula vitu vya ajabu ajabu, ng'ombe waliojifia.
You can get good things and you eat them. Instead of eating funny, funny things.
Sasa utakufa mapema.
You'll die early for sure.
Lakini unakula vitu vyema, brokoli, ng'ombe waliotunzwa vizuri kule Kongwa Ranch, unakula kama hao, you will live long.
You eat good fresh things. Cows from ranch. You eat like them. Utaishi maisha marefu.
Unakula parachichi, unakula apple,
You're eating an avocado. You eat apples.
lazima utaishi maisha marefu.
You must live a long life.
Unakula mchicha mzuri,
You eat mchicha. Good grade mchicha.
lazima utaishi maisha marefu.
You have a long life.
Unakula pera, sio lile lilokaa sokoni miezi miwili, unalichuma kwenye mti wako mwenyewe, unakula.
You eat an apple. Guava. Staying in the market for 2 months. You take it from your own tree. And you eat.
Unachuma embe kwenye mti wako mwenyewe, unakula.
Mango from your own tree. And you eat.
You will live long.
Utaishi maisha marefu.
Sasa ukiona hayo yote, say thank you.
If you see all these, sema tu asante.
Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Una mke ambaye kila saa ukifanya nasema abe, say, tell God thank you.
Everyone say, you say yes. Mwambie Mungu asante.
Someone who can support you, who can give you counsel.
Mtu mwingine ambaye anakuwezesha, anakupata mashauri mazuri.
Anaweza hata kukwambia siku hizi naona huombi.
Nowadays you don't pray.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
Una mke amekupa watoto, watoto wazuri.
He gave you children. Beautiful children.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
Hata kama hili jambo halisemwi sana, lakini nataka niwaambie, anayepewa heshima kuhusu watoto ni baba, lakini vitu vingi vya mtoto vinatoka kwa mama yake.
This is not spoken so much. I want to tell you. There is given honor his father. Many things of a child, they come from their mothers.
Na Biblia kwa kujua hivyo, kila mfalme alikuwa anatajwa mama yake,
The Bible knowing that, every king they spoke of their mothers.
na waliofanya vibaya mama zao,
And those who performed bad, their mothers.
waliofanya vizuri ni mama zao.
Those who did a good job, it was their mothers.
Biblia ilikuwa makini.
The Bible was very careful.
Mnanisikia wakina mama? Kwa hiyo sasa mume aliye na wewe umempa watoto wazuri, anatakiwa amshukuru Mungu, lakini amshukuru Mungu pia kwa kuwa na wewe, kwa sababu asingewapata hao watoto kama Mariamu.
A husband who has you, he's supposed to thank God. Thank God won't have you. You couldn't get a children eat like Mary.
Asingewapata hao watoto kwa muujiza tu.
You could not get the children by miracle.
Wewe ulihusika, tena ulikuwa hatihati ya kufa, ukafyatua kitoto
You were concerned. You're about to die. And you gave her a baby.
kikampa heshima ya baba.
It gave him an honor of a father.
Lazima umpe Mungu ushukurani kwa ajili ya huyo mke.
You must thank God for that beautiful wife.
Hivi wanaume wote tulioko hapa mnanielewa? Mpunge mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikajiita ni mmoja wa baba wazuri.
I can say I'm among a good father.
Ndiyo, kwa sababu mimi nilihakikisha, kwa kuwa siwezi kuibeba mimba tumboni, anaibeba mke wangu.
I made sure. Because I can't carry this in here. My wife was carrying it.
I lavished her during that period.
Nilimpenda sana. Yani
Yani I spoiled her.
nilikuwa namlea vizuri sana.
Namdekeza,
Nilikuwa namdekeza mke wangu.
na akishajifungua tu katoto kale ni kazi yangu mimi,
And when she gives birth, that baby, it was my responsibility.
yeye ni kunyonyesha tu.
For her just only to breastfeed.
That is a good father.
Huyu ni baba mzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuwa anahangaika kuwabeba mgongoni.
She could not take him to her back.
I carried them.
Mimi nilikuwa nawabeba.
Mmoja mkono wa kushoto, mmoja mkono wa kulia.
One here, another one here.
Siku moja ni kwa sababu nilikuwa sina gari na wabeba na basikeli.
Because I had no car, I could carry them on my bike.
Siku moja niliwadondosha. Lakini usinilaumu. Ni katika my goodness of the good father.
Ni katika uzuri wangu. Mimi ni baba mzuri jamani.
You see? Piga makofi kwa baba mzuri. Lakini mwingine hawagusi watoto.
They don't even touch the children.
Mimi najua wakati huo kulikuwa kuna pampers.
They were no pampers and nothing.
Najua kubadilisha nepi.
I knew how to change nappy.
Najua kuzifua nepi.
I know how to wash them.
Siku moja mama mmoja wa Kichaga alikuja.
One time a woman came.
Nikawa namuona namna anavyoniangalia.
I saw the way she was looking at me.
Akajua kwamba sio mchezo.
She knew it is not a joke.
Huyu mwanamke wa Morogoro kamweka kwenye chupa huyu baba.
This woman from Morogoro has kept this man in a bottle.
But it was out of my heart.
Ilikuwa ni kutoka moyoni kabisa.
Yaani kwamba kama huyu kambeba mtoto miezi 9.
So I said, there's this woman carried this baby for 9 months.
Sasa mimi nafanyaje?
What am I doing?
Na watoto watanijua kweli?
Will They really know me.
Watamjua mama yao tu.
They will only know their mom.
Ndio maana siku moja nililazimisha, sikumbuki ni Glory ni Esther au Ruti, nililazimisha wanyonye matiti yao.
One day first, Esther or Ruth, I forced them to come and breastfeed here.
Kitoto kikagusa tu hivi nyuma ya Bwana asifiwe sana.
It's just praise the Lord.
Kwa sababu nilikuwa nakaa na tafakari. Jamani, mwe mna tafakari hata nyie.
Meditate these things, my friends.
Huyu mama kakaa na mtoto miezi 9, alafu miaka 2 anamnyonyesha, alafu wewe upo tu hivi, atakuwa nakujua wewe?
9 months with this baby 2 months breastfeeding, and you're just there. Will they really know you?
Atajua wewe ni mtoto mwingine tu uliyetangulizwa na mama.
They think wave your hand.
Punga mkono, sema haleluya. Unaelewa wana wa Mungu?
You understand?
Uwe na shukurani.
Be a thankful person.
Uwe na nini?
They are Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuangalie Zaburi ya 95.
Let's go to Psalms 95.
Zaburi ya 95.
Psalms 95.
Mnajua hata mbegu ikienda lazima iangukie kwenye udongo mzuri,
A seed has to fall in a good soil.
lakini kama ikiangukia kwenye jangwa
It falls in the desert.
itaota?
Will it bring out fruits?
Haiwezi kuota.
It's
Lakini hata wewe mama, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo baba.
Thank God for that husband.
Kuna wengine mbegu zilikuwa zimeshachemshwa kwenye maji, kwa hiyo ndio maana zinapandwa.
There are others. The seed, they were already boiled in water. That's why they are being planted
Ni shamba zuri, lakini halizai.
in a good field, they don't bring out fruits.
Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya baba huyu, kanifanya na mimi nimekuwa mama, matiti yangu yamenyonyesha.
Just thank God for that father. Made me to be a mama. My breasts have breastfed.
Mshukuru Mungu, be thankful.
Thank God for that. Mshukuru Mungu.
Na kwa ajili hiyo ignore other failings.
And for that, potezee mambo mengine ambayo unashindwa.
Mtu anayekupenda akikosea
Someone who loves you, when they fault,
ni kwa sababu ya ubinadamu.
it's because of humanity.
Sasa sio ndo unashikilia hilo, akufanya hiki, akununua kanga siku ya birthday.
Don't hold it because you did this. You did not buy me a car.
Ulijuaje alikuwa na hela siku hiyo?
Maybe he had no money on that day.
Unapotezea, ila unamshukuru Mungu kwa ajili ya mume yule,
You just ignore them. But you thank God for that husband.
kwa sababu ungekuwa peke yako usingekuwa hivi ulivyo.
If you alone, you could not be the way you are.
Akiwepo akukwambia pole, akiwepo akukwambia asante, akiwepo akukwambia nakupenda, akiwepo akukupapasa, mshukuru Mungu.
When there's someone to tell you sorry, to tell you thank you, tell you I love you, someone to even touch you. Thank God.
Wengine wameshachukia tayari.
Others are even hating.
Zaburi ya 95.
Psalms 95.
Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Oh, come, let us sing unto the Lord.
91, 5.
Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. A joyful noise.
Nyimbo ya shangwe.
Ndio mimi naomba waimbaji wangu siku kama ya leo, andaeni nyimbo za kutumuvuzisha, tuwe na joyful noise before the Lord, the rock of our salvation.
My singers, daily today, prepare song to make us move. Tuwe na sauti za shukrani mbele za Bwana, mwamba wa wokovu.
Let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful noise unto him with his psalms, with his psalms.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa zaburi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For the Lord is a great God.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu
Anatupa sababu, and a great king above all gods.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Kwa nini tufanye hayo? Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, ni mfalme zaidi, juu zaidi ya miungu mingine.
He is a great God. He is a great God. A king above all gods.
In his hand are the deep places of the earth.
Mkono wake zimo mboni za dunia,
The strength of the hills is his also.
hata vilele vya milima ni vyake.
Hata unavyoona mlima Kilimanjaro.
You see Mount Kilimanjaro?
Siku moja nilikuwa naenda na Ruthi Kilimanjaro kwenda kufungisha ndoa ya mchungaji Masawe.
When I was going to Kilimanjaro to see a wedding of Pastor Masawe, when we were heading there, he told me, "Daddy,
Tulivyokuwa tunaenda, Ruthi akaniambia, "Baba, Si ule ni mlima Kilimanjaro?
That's Mount Kilimanjaro.
Nikamwambia ndio.
Told her yes.
Na hapa Kibosho tayari tunaupanda mlima, tumeshaupanda.
In here, Kibosho, we are already climbing the mountain. We have climbed it already.
Akasema mimi sitaki kwenda,
He said, I don't want to go.
tutaganda.
We are going to freeze.
Yaani kile kitoto bana kilikuwa kina akili toka kitoto, hapa ana miaka 8.
She was only 8 years.
Sitaki kwenda tena.
I'm not going to the mountain.
Yaani kumbe tunapanda mlima, tutaganda huko.
We are climbing this mountain. We are going to freeze up there.
Umejuaje? Tumesoma kwenye geography.
We have read in geography.
Sasa Biblia inasema hata hiyo milima nguvu yake imeshikiliwa na nani?
The Bible says, even these mountains, its power is held by God.
Na Bwana. Milima mirefu namna ile haijawahi kudondoka.
Tall mountains like that, they've never felt.
Ikidondoka Moshi yote hamna watu.
When you feel the whole motion,
Ikidondoka mpaka Arusha hamna watu.
even though no one in Arusha.
Ni mlima mrefu mno.
It's a very high mountain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini imeshikiliwa na Mungu.
They're held together by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema the sea is his and he made it and his hands formed the dry land.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Mikono yake iliumba nchi kavu.
Yaani Mungu huyu ni wa kutisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tabia ya kumshukuru Mungu kwa sababu tu ya jinsi alivyo, kwa sababu ya matendo makuu ya ukombozi anayotutendea, na kwa sababu ya upaji
Is that terrifying God? It's have a character of thanking him. That's the way he is. Great things the deliverance is doing. And because of provision, when he provides things, we should thank him.
anapotupa vitu tumshukuru. Sasa leo nilijikita kwenye upande tu wa sadaka, ni kueleza kwamba unapofanya namna hiyo unamkaribia Mungu, unatengeneza uhusiano wako na Mungu kwa upya.
So just go into the offering. Do like that. You're going near to God. Preparing a fellowship with God new.
Ndiyo,
Yes.
yaani sadaka yako ina sauti kubwa sana mbele za Mungu.
Your offering has a voice before.
Unajua nini?
You know what?
10,000 yako ni maisha yako.
Your 10,000, it's your life.
Kwa hiyo unayatoa mbele za Bwana kama wale waliokuwa wanatoa ng'ombe.
You give like those ones who are giving the cows.
100,000 yako ni maisha yako, unayatoa mbele za Bwana.
Your 100,000. It is your life. You give it before the Lord.
Ni damu yako kabisa unaitoa madhabahuni.
It's your blood. You give it on the altar.
Ni sadaka inakukaribisha kwa Mungu.
It's an offering. You bring it near to God.
Lakini pia ni kazi uliyofanya.
But also, it's the work you've done.
Ulichimba mtaro, ulikesha kwenye kompyuta, ulisimama kwenye ubao unafundisha, ulikaa kwenye operation table unasaidia watu, ukalipwa, umeleta sehemu hiyo imewakilisha kazi yako.
You plowed and trench and overnight the laptop. You stood up teaching on operation table operating, helping people, and you paid. You brought part that represented your work.
Na kwa hiyo umetumia masaa mengi tu kufanya hiyo kazi, haiwi tena haina maana.
Use many hours to do that work.
Hata kama siku hiyo kwa sababu ya kazi ile hukuweza kuja kanisani, kazi yako imekuwa na maana kwa kuwa umeleta sehemu ya ulichokipata kwa kazi ile madhabahuni pa Bwana.
Because that work, you're not able to come to church. But your work had meaning because you bring parts of what you got from the same work on the altar of God.
Lakini huonekani kanisani, uko kazini na sadaka huleti.
We don't see you in church, you're at work. You don't even bring the offering.
Mungu anaona hiyo kazi yako inamtenga, inakutenga wewe na yeye.
God that work, it is separating you and him.
Kwa hiyo Mungu hataipenda kazi yako, na ndio maana zinaanza kufa kazi zenu.
God won't love your work. That's when your work is now dying.
But when you offer a portion of what you get from what you are doing, you are dedicating your work into the hands of God.
Lakini unapotoa sehemu ya unachokipata kwenye kile unachokifanya, unazitoa kazi yako, unaziweka wakfu katika mikono ya Mungu, na Mungu anakuja kama inakuwa kama ibada.
And God counts that as worship. Ni sawasawa na ungelikuweko madhabahuni, uko kwenye ibada kabisa ya mfungo, lakini ulikuwa kazini.
It's like it be in the altar. You are in the fasting service, but you're at work.
Ulivyopata nafasi ya kuja, umekuja na sehemu ya ulivyovipata, umeviweka madhabahuni, ukamwambia Mungu asante, ukatoa na vile alivyosema ya kwamba uniletee sehemu ya 10, umemtolea.
You get opportunity to come. You came with part of what you got. You kept them on the altar. And told God, thank you. You gave him the one he said. Bring 10 part. You have given unto him.
Kwa maana hiyo kazi yako na muda wako ulioutumia umeukomboa kuwa kwa kazi ya Bwana.
Even that one. Your work, the time you've used, you have redeemed in the work of God.
Kwa hiyo hata wale walioko madhabahuni full time umewawezesha kuendelea, la sivyo hata wao wangeondoka madhabahuni waende kuchakarika huko,
The work is on the altar for time. Enable them to go forward. Or else even them, they could go out on the altar to go and work out there.
lakini wewe umewezesha.
But you enabled.
Umewezesha microphone leo zinasema.
The microphone, they speak here.
Umewezesha leo tumelipia umeme.
Today you have paid for electricity.
Umewezesha sasa tuna kiti tumekalia.
We now have a chair.
Umewezesha tuna hizo speakers kwa sababu ya sadaka yako.
We have the speakers. Because of your offering.
Ni kazi yako.
It is your work.
Kwa hiyo heshimu kazi yako.
Honor your work.
Kwa hiyo mvivu anatenda dhambi.
The one who is lazy, you're sinning.
Toka asubuhi mpaka jioni hujazalisha kitu.
From morning, I'm not producing just to eat.
Kazi yako ni kula tu. Hivyo unavyovila vimetoka wapi?
Where did they come from?
Uwe unajiuliza vinatoka wapi?
Ask yourself, where do they come from?
Zalisha.
Produce.
Come on. Zalisha.
Produce.
Na nyie wenye watoto, hata watoto wafanye kazi.
You have children, even your children, let them work.
Sababu ya kwamba wanasoma shule si maana yake wasifanye kazi.
Because they go to school, does not mean they should not work.
Let them learn to work.
Wajifunze kufanya kazi.
Siku nyingine wahusike kuosha vyombo, siku zingine wahusike kusafisha nyumba, na kama una ng'ombe, siku nyingine wafundishwe kukamua.
They should wash utensils, even to clean the house. You have cow, teach them to milk the cow.
Kama una shamba, siku nyingine waone namna gani watu wanapalilia shamba, angalau hata kuchuma tu chungwa, waelewe hivyo wanavyoenjoy vinatoka wapi.
To see how to plow the land. Even just to plow understand the way they enjoy where they come from.
Let them participate in your labor.
Acha wawe sehemu katika juhudi zako.
Unajua kuna kizazi cha watu
There is this generation of people.
walihaso,
They hustled
wakazaa watoto, watoto wakawaacha wao wakae tu.
and they gave birth to children and they left their children. But I let them just stay.
Kwa hiyo wanatengeneza kizazi kingine cha watu ambao watakuja kuteseka baadaye.
They're creating another generation. People who are going to suffer later.
Rithisha
Give inheritance.
hiyo namna ya kuhangaika ukazalisha, irithishe kwa watoto.
The way you work and to produce, give it as their inheritance.
Mtoto analialia tu kwa sababu eti amekosa kazi.
Cry because they lack of job.
Kwa nini haendi kufuga kuku?
Why don't they get and take care?
Kwa nini haendi shambani?
They don't go to the farm.
Kwa nini?
Why don't they go there?
Huko angefanya, angezalisha.
They could do it. They could produce.
The millionaires you know, some of them wamepata huo umilionea from these menial works you despise.
Mamilionea unaowajua, baadhi yao, they have gotten the millionaires kutoka kwenye kazi ndogo ambazo nyinyi mnazidharau.
Lakini kwa kuwa umewafundisha watoto wako, ni lazima kakae kwenye dawati, na kwenye dawati lenyewe hakubaliki, kwa sababu alipokuwa darasani pia alikuwa mvivu.
Because you taught your children, you must stay on a desk. They don't even accept them. Because they've been lazy.
Umemfundisha uvivu wewe mwenyewe, muda wote upo kwenye TV.
You taught them laziness. All the time they're just watching TV.
Atakuwaje na akili ya kwenda mbele ya interviewers akaonekana tumpate wapi mtu kama huyu?
How will they have smart mind? To go in the interview. To be seen, where shall we get a person like this one?
Umepata kazi, yupo yupo tu, akiulizwa anababaika.
You've got in the job. When they ask, they shake like this.
Sasa atachukuliwa?
Will they take them?
Si la lengo la kukukwaza, nataka tu ukasirike moyoni.
I don't want to offend you. I want you to be offended inside.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Punga mkono,
Wave your hand.
sema hallelujah, sema asante mchungaji. Mambo mengine yanauma,
Other things are painful,
lakini unatuambia kwa upendo.
but you're telling us out of love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Sasa tunamalizia
Last verse
mambo ya shukurani. Mara nyingi wanapenda Zaburi, zimekaa vizuri kwa sababu kitabu hiki ni kitabu cha ibada na shukurani ni ibada.
is the book of worship. And thanksgiving is also worship.
Hebu angalia Zaburi ya 116 mstari wa 17 hadi wa 19.
Psalms 116, 17 to 19.
Zaburi ya 116 mstari wa 17.
Psalms 116, verses 17.
I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru,
Kumbe shukurani ni dhabihu.
offering the sacrifice.
Unajua dhabihu inakukost.
Sacrifice costs you.
Inapoitwa ni sacrifice, manake ina gharama.
It has cost behind.
Wala mimi usiwaze hivyo unavyotaka, unavyofikiri kuwaza.
I don't think how you're thinking.
Namaanisha hivi, kinachofanya usitoe shukurani
I just mean, what makes you not to give your sacrifice
ni pale unapoona ni wewe unatosheleka, wewe unatosheleza, huna sababu ya kumshukuru yeyote kwa sababu ilikuwa ni nguvu yako.
when you think you're the one who is enough. You are the one who is enough. You don't need to thank anyone. It was your own power.
Sasa hata kama unaona hivyo, unapoamua kutoa shukurani, Mungu anaiona ni dhabihu.
Even if you see like that, when you say to give your own sacrifice, God sees as a sacrifice.
Ni wewe ndio uliyesoma, ni wewe ndio uliyefanya kazi, ni wewe ndio uliyelipwa, Lakini umeamua kumpa Mungu shukurani.
You are the one who went to class. You are the one who worked. You are the one who was But you give God
Yeye Mungu anahesabu hiyo ni dhabihu, kwa sababu uko uwezekano usingemshukuru.
He count that as a sacrifice. There's a possibility you could not thank him.
Inaitwa dhabihu kwa sababu hiyo,
It's called sacrifice because of that.
kwa sababu kuna kitu umejikana.
Because there is something you have denied yourself
Hata umshukuru, hata umshukuru, kuna namna umejikana, ni dhabihu.
to thank him. There's a way you have denied yourself. That's a sacrifice.
Sasa tengeneza iwe ni desturi, kila mwezi njoo hapa mshukuru Mungu, kila mwezi au kila wakati unapoona jambo Bwana ametenda, mshukuru Mungu.
Let it be your lifestyle. Every month. Come here and thank God. Every month. God has done something. Thank God.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasemaje?
What is he saying?
I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving, and I will call upon the name of the Lord.
Kutolea dhabihu yangu ya shukrani na kulitangaza jina la Bwana.
Njia nyingine ya kuliita jina la Bwana,
Another way to call upon the name of the Lord.
njia nyingine ya kuliita jina la Bwana ni kupitia dhabihu mbalimbali na sadaka mbalimbali.
Another way to call upon the name of the Lord. It is two different sacrifices and different offerings.
Na ndiyo maana aliyetoa sadaka kwenye jambo analomtafuta Mungu nalo sio sawasawa na wewe unayesema tu Baba tenda, Baba tenda.
The one who gave offering in something you're seeking God with, and who say that God do, God do.
Mwenzako maombi yake yana sauti kwa sababu ya dhabihu anayoitoa mbele za Bwana.
Your fellow, their prayers have voice because the sacrifice they're giving before the Lord.
I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all his people.
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Hizi ndizo sadaka za amani.
These are the peace offering.
Sura ya 3 yote ya kitabu cha mambo ya Walawi inazungumza juu ya mambo kama haya.
Chapter 3 of Leviticus talks about such things.
Unavyotoa nadhiri yako.
When you
Nadhiri ni ahadi uliyoitoa ukiwa kwenye maombi,
A promise you gave when you are in prayers.
ukamwambia Mungu, ukinitendea nitanunua kinanda kanisani cha milioni 10, nitanunua speaker,
Tell Lord, if you do this to me, buy a piano in church of 10 million. I'll buy speakers.
nitafanya hiki na kile.
Or I'll do this and that.
Hiyo ni nadhiri.
That is a vow.
Ukishatendewa, unapoifanya inaitwa sadaka ya amani,
Once it's done to you, once you do it, becomes a peace offering.
na inageuka kuwa ni sadaka ya shukurani mbele za Bwana.
It turns to be a thanksgiving offering before the Lord.
In the courts of the Lord's house, in the midst of thee, O Jerusalem, praise ye the Lord.
Katika nyumba za nyumba ya Bwana, ndani yako e Yerusalemu, msifu yeye Bwana.
Sadaka ya shukurani, sadaka ya kuondoa nadhiri, sadaka zote za amani zinatolewa mbele ya watu.
The thanksgiving offering, the one to remove the vow, or the peace offerings, They are given before people.
Ndiyo maana tunaimba shukurani mbele za watu,
That's why we sing thanksgiving before people.
mbele za watu tunamshukuru Mungu.
Before people. We thank God.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nisiendelee sana, lakini tumalizie Zaburi ya 117.
Let me not move so far. 117.
Leo nilikuwa nimekusudia niongee kidogo tu, lakini sijui nikija hapa 118 sio 117.
118.
Nikija hapa kuna mmoja wenu huwa ananihamasisha nadhani.
Someone who
I will praise thee for thou hast heard me and art become my salvation.
nitakusifu wewe, maana umenisikia na umekuwa wokovu wangu.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipoomba alinisikia.
I thank God I prayed, he answered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alinisikia. Twende mstari wa 26.
He heard me, verse 26.
Blessed be he that cometh in the name of the Lord.
Abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana.
We have blessed you out of the house of the Lord.
Tumebarikiwa toka nyumbani kwa Bwana.
God is the Lord, which hath shewed us light.
Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye
Bind the sacrifice with cords, even unto the horns of the altar.
Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa
Thou art my God, and I will praise thee. Thou art my God, I will exalt thee. Or give thanks unto the Lord, for he is God, good, for his mercy endures forever. Wana wa Mungu, kitu ambacho kipo hapa na ndio maana nilipenda nikakumbuka hii Zaburi kukuletea ni kwamba anayemshukuru Mungu anatamka kwa matendo, wewe ni Mungu wangu.
Remember the Psalms that the one who thanks God, he declares words that you're my God.
Anayetoa sadaka anamwambia Mungu, wewe ni Mungu wangu.
The one who gives the offering is telling God, you are my God.
Kwa sababu kuna mahali kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Walawi hiki hiki, Unavyokataa kutoa zaka, unakataa kutoa matoleo mbalimbali pamoja na sadaka za shukurani.
There's a place in the Bible, the book of Leviticus, You need to give your you don't give your normal offering and the thanksgiving offering.
Biblia inasema kwa upande wa pili umechagua kutoa sadaka zako kwa majini.
The Bible says, on the other side, you have chose to give your offering to the demons.
Au mnataka niwaonyeshe andiko kabisa?
Should I show you?
Niwaonyeshe andiko.
Should I show you?
Ngoja niwaonyeshe andiko.
Let me show you where it is.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
So the Bible says,
Watu wanaokataa kutoa sadaka wamechagua kutoa sadaka zao kwa majini.
people who refuse to give they have chosen to give their offering to the unclean spirit.
Hivi kwa mfano, labda Ana Limo huyu ni mtu wa Kibosho, asipotoa sadaka
Maybe Anna Limo here. She's from Kibosho. They'll give her offerings.
hii, zile sadaka walizokuwa wanatoa zamani kwenye mizimu yao zitaendelea kusema.
The ones used to give ancestral spirits, they'll keep on speaking.
Ikiwa mimi sitatoa sadaka, wakati wazazi wangu mababu zangu wanani walikuwa wanatoa matambiko, afadhali Moshi ni mara moja kwa mwaka, sisi kule ni mara nyingi wanachinjwa wanyama, alafu tunafanya matambiko kwenye kale kanyumba ka mizimu.
If I won't give my offering, my they could give this sacrifice. More once. For us, many a times, they slaughter animals. And we do it in that house of ancestral spirits.
Sasa umeokoka, hutaki kutoa sadaka yoyote.
You're born again, you don't give any offering.
Biblia inasema wewe unafanya nini?
The Bible says, what are you doing?
Unafanya nini? Unatoa sadaka kwa majini.
You're giving it to unclean spirits.
Yani ni mbaya sana.
It is really bad.
Hebu angalia mambo ya Walawi.
Let us go to Leviticus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mambo ya Walawi
Leviticus
sura ya 17
chapter 17,
anasema hivi, mstari wa 6: naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana.
verse
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Hivi Jenifa mtu wa Bukoba kule, Mektilda mtu wa Bukoba kule, kule ambako kuna nchweke, kuna bihembe, kuna nini, usipotoa sadaka hapa, wale bihembe na wale nchweke, unasikia wewe?
Jennifer from where there's Nchweke, there's behavior, there's this and that. If you won't give your offering, those behavior and Nchweke, yes,
Yani zitakufuata tu.
they will follow you.
Unapokuwa hutoi sadaka, unawatolea nchweke.
When you don't give your offering, you are just doing for the Nchwekes.
Ni lazima uwe unatoa.
Must be giving.
Ukitoa madhabahuni, maana yake umecancel upande wa ile miungu iliyokuwa inaabudiwa na ukoo wenu.
If you give on the altar, it means you have cancelled the other side being worshipped by your clan. Okay.
Shika hicho.
Take that one.
Oh, mimi sitaki kutoa zaka, mambo ya zamani hayo.
I don't want to give my time. All the old things.
Oh, mambo ya sheria.
Oh, they just live the law.
Oh, sijui nini.
This and that.
Haya,
Okay.
lakini neno linatufundisha unampenda Mungu wako,
But the word teaches us you love your God.
unataka kumwambia wewe ni Mungu wangu, sina Mungu mwingine.
You want to tell him you are. I don't have any other God.
Toa sadaka.
Give your offerings.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nawaomba praise and worship team please, ule wimbo wetu wa shukrani.
Praise and worship team. Our song of thanksgiving.
Wana wa Mungu, jiandae sasa kutoa sadaka.
Prepare now to give your offerings.
Naomba kapu la sadaka ya shukrani hapa.
Can I have the basket?
Baba, tunajiweka mikononi mwako wakfu.
Put your song in your hand.
Asubuhi ya leo tunataka kukutolea sadaka.
This morning as we give our offerings,
Wewe ni Mungu unayetenda kwa namna ya ajabu.
you God who performs us way.
Tunakupenda, tunakupenda.
We love you. We love
Tuna.